Mambo vipi? Mimi naitwa Mzee wa Mikito. Leo kwenye exclusive tuko na Feruzi. Feruzi ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wanaunda kundi la Daz Nundaz. Unafahamu Daz Nundaz moja kati ya kundi ambalo lilifahamika sana na kazi ya Kamanda. Lakini leo kwenye exclusive anafunguka kuhusiana na moja ngoma ambayo Feruzi mwenyewe anaikubali sana. Na unajua kwa nini ngoma hiyo anaikubali sana? Na kisa cha ngoma hiyo, uandishi mzima, na ilikuwaje na ilirekodiwa wapi? Hapa hapa atatukumbusha ngoma hiyo ilikuwaje mpaka ikaenda kurekodiwa, lakini pia anatukumbusha kwa nini alimchagua msanii huyu kufanya naye collab na si mwingine ambaye pia yawezekana mashabiki walifikiri kwa nini asingekaa huyu hapa, na kisa cha kumchagua msanii huyu kaa kwenye collab ni kipi? Kaa hapo hapo, Feruzi huyu hapa anafunguka zaidi.
Kwa hiyo Bosi ni ngoma ambayo naikubali na vile vile ilinipa complication kwenye kuandika, kwa sababu ilikuwa ni shughuli kidogo kuwapata Juma Nature pamoja na Solo Thang wote kwa pamoja, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niweze kuwapata na Majani alihusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu alikuwepo pale Bongo Records, ikawa sio kidogo, ikawa imenipunguzia kazi, na ndio maana pia kazi imenipa ngumu kwenye kutoa video, kwa sababu pia ilikuwa ni situation ngumu ya kuwapata watu wote wawili. Kwa hiyo nyimbo ambayo kidogo ilinipa changamoto kwenye uandishi na hata kwenye kuwapata kwenye ufanyaji wake wa kazi.
Wakati unaandika ngoma ya Bosi, je, uliwahi kufikiri kwamba si Solo Thang peke yake, labda kuna msanii mwingine?
Yeah, yani hii ngoma nilichagua Solo Thang kutokana na mahadhi. Ukisikiza hii ngoma nina mahadhi ambayo yani story yake ukiisikiliza na ukiona Juma Nature anapoingia na anapoingia Solo Thang ni kitu ambacho kama tayari kipo kwenye script, sababu niliona Solo Thang ni mtu ambaye nimemweka anatakiwa kama anakuja kunipoza, kunituliza. Kwa hiyo kama anakuja kunituliza, kunipoza, anatakiwa mtu ambaye mwenye maneno ya busara na mwenye flow ambazo sio za ku twist sana, flow za kusikika, maneno ya kusikika. Kwa hiyo nikaona hapa nimweke Solo Thang, umeona, nimweke Solo Thang ambayo yani nilikuwa nafikiria labda kwenye Bosi ningemkosa Juma Nature, labda ningemweka Inspector Harun, au ningemkosa Solo Thang nimweke Mwana FA. Kwa hiyo ni wasanii ambao ukiangalia wanafanana kwenye mahadhi na uimbaji wao na style.
Unaweza kutuambia kwamba ngoma hii ya Bosi ni kisa cha kweli?
Hapana, Bosi ni ubunifu tu, kwa sababu ni nyimbo ambayo pia nimetunga, nimeiandika wakati nipo skuli, nipo shule. Kwa hiyo sidhani kama tayari kwa nimeshaanza tayari kufanya kazi wanapoajiriwa nini, lakini ni wimbo ambao ni hisia tu mpaka sasa hivi, wimbo ambao upo unaendelea kuwepo, ni maisha ambayo yapo. Kwa hiyo niliimba kitu ambacho kimenizunguka kwenye jamii. Katika nyimbo ambazo nimekutana nazo pia watu wengi sana wakiniambia hizo, yaani ni nyimbo hiyo ambayo nimekutana na watu wengi hadi leo fupi. Hii ni story ambayo ipo kwa watu wengi, wanakuta wananiambia da bana, nikisikiza ile nyimbo ni kama umeniimba mimi, umeona, ni kama umeniimba mimi, imeshanitokea. Kuna mtu mwingine hata hajamtokea, lakini ameshaona hicho kitu, ameshaona mtu imeshamtokea rafiki yake wa karibu. Kwa sababu mimi nilichozungumzia sio kwenye mapenzi tu, nimezungumzia hali halisi kabisa ya unyanyasaji kwenye mazingira ya ofisi, umeona, na matabaka katika jamii.
Asante sana, mimi naitwa Mzee wa Mikito. Usiache kunifuata kwenye mitandao ya kijamii, pia unaweza ukasubscribe YouTube Mzee wa Mikito.
Mzee wa Mikito Nunu.